Yes, bana, hii ni exclusive interview na Suma Mnazaleti, moja ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana, lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya kimuziki ambaye sasa hivi amekuwa akifanya vizuri na watu wengi wamekuwa wakisikiliza kile ambacho amekuwa akikizungumza. Sasa hivi tunavyoongea hapa, tupo Dodoma na Diamond Platnumz alikuwa akiangalia mazingira ya kufanya sound check. Yeye anakuambia ana siku 4 tangu amefika hapa. My brother Suma, mambo vipi?
Bana, fresh sana.
Soka ni mwingi.
Mungu ni mwema.
Una siku ya 4 Dodoma. Na nimeona baadhi ya watu sema umekubadilisha jina na kuita Chawa wa Diamond. Hii umeipokea?
Ni kweli. Ni kweli, watu wananiita hivyo na hainiumizi. Hainiumizi kwa nini? Kwa sababu chawa sio neno baya. That's why uliona kuna baadhi ya watu waliamua kutoka msimu wa mwaka jana wakasema pia ni chawa wa mama. Kwa hiyo neno chawa linatumika kwa mtu anayempambania mtu au anayepambana kusapoti harakati za mtu. Kwa hiyo watu wengine ambao wananiita mimi chawa ni wale ambao hawajapenda kuona mimi na sapoti harakati za Diamond Platinumz, na kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa, kuna watu wengine wanajaribu kutaka kuwa maadui, so wanaona waniite chawa ili kujaribu kunivunja moyo na kunipunguza ile nguvu ya kuendelea kusupport. So to me it's not bad, na siwezi kupunguza nguvu, nisiwe muongo. Niko tayari kulipokea jina la chawa official kama ulivyoona ambavyo nimelipokea jina la Zamadam, mtu wa kale kutoka kwa Ali Mapicha Picha. Jina lolote litakalokuja mbele yangu sasa hivi kama mchambuzi, kama semaji, kama Suma Mnazaleti nalipokea kwa sababu naamini mpaka napewa majina mengi tofauti tofauti, it means ninachokifanya kinaonekana kwenye jamii. Yeah.
Ukisema kumpambania Diamond inaweza kaleta maswali mengi kwa watu wengine kwa sababu kwa haraka haraka tu Diamond amekupita kwa nafasi nyingi sana. Diamond yuko juu yako kwa vitu vingi sana. Kwa nini yeye wajua asikupambanie wa chini alafu wewe wa chini ndo mpambanie?
Vitani rais haendi vitani. Rais haendi vitani, wanaenda wanajeshi na rais ndio kiongozi wa juu. Sijui unanielewa vizuri? Kunapotokea vita huwezi kumuona rais akiwa kwenye uwanja wa battlefield. Wanaoenda pale ni wanajeshi ambao ni watu wake wa chini. Sijui unanielewa? Kwa hiyo watu wa chini ndio wanapambania taifa. Nadhani unanielewa vizuri? Kwa mifano hai, watu wa chini ndio wanapambania taifa. Diamond amekuwa na maadui wengi sana ambao wengi ukiwafuatilia unaona hawana hoja za msingi. Diamond amekuwa na maadui wengi sana kwa miaka mingi ya hivi karibuni, lakini wengi wanaomzungumza Diamond hawana hoja za msingi. Kwa hiyo hawa watu kama hawa kwa ajili ya industry, sisi tunahitaji industry iende mbele. Nasibu anawakilisha industry yetu kimataifa. Nasibu ndiyo msanii bora, ameleta mabadiliko chanya kwenye industry yetu. Kwa hiyo hawa wanaotaka kuchafua image yake, inabidi sisi wengine ambao tunaitakia mema industry tupambane nao, kwa sababu lengo ni moja tu, tunahitaji industry yetu iende mbele. Sasa kama kunatokea watu wanataka kurudisha jitihada za mtu ili wasanii wote tufanane, tuwe tunapiga show za Lindi, Mtwara, Kigoma, inakuwa ni matatizo. Hatuwezi kukubali kwa kweli. Hatuwezi kukubali. Wanaopiga show Mtwara wapige kwa sababu ndio level yao. Anayepiga show Marekani, Uingereza, Nigeria, sijui wapi, Ghana, Australia apige kwa sababu ndio level yake. Kwa hiyo tusifike hatua tukawa tunadogoshana kwamba sasa Diamond aonekane kwenye chaka tu chaka kama Suma Mnazaleti Tarime, sijui kaonekana Chunya na sehemu zingine, haiwezekani.
Watu wanaita pia hii ni chaka tu chaka ya Diamond, yeye anaipigia mjini.
Milioni 5 nadhani ni hela nyingi sana. Ukimuuliza huyo anayesema hii ni chaka tu chaka, mara ya mwisho kushika milioni 5 lini, sidhani kama atakuwa na majibu. Mara nyingi mtu anakuambia milioni 5, kiingilio milioni 5 unajua. Sasa meza ya milioni 5 wewe unasimama unasema chaka tu chaka. Meza ya watu 10 ambayo ukidivide kwa watu 10 unapata kila mtu amelipa shilingi 500,000. Ina maana almost dola 200. Tunaenda kwa count kwa dola sasa. Ina maana hiyo show ni ya dola milioni 5, ina maana hiyo ni show ya dola 2,000. Unazungumzia dola 2,000. Kwa hiyo lazima watu wawe na heshima na watu wanavyofanya. Hapo show zinapigwa viwanjani mzee wangu. Kupiga show viwanjani na kuwajaza watu sio kazi rahisi. Yeah.
Suma, kuna kutokana na hivi ambavyo sasa hivi upo karibu na Diamond Platnumz na WCB, ulikuwa umeingia kama mchambuzi. Huoni kama itakuletea shida na wasanii wengine utakapokuwa unachambua sasa kule kuhusiana na muziki wao, au unaenda kuachana na uchambuzi na unabaki sasa kusimama kama ulivyosema chawa Diamond?
Mimi ninachoweza kukisema, uchambuzi nitaendelea nao kwa sababu muziki unahitaji kuchambuliwa. Tunahitaji mabadiliko chanya. Wasanii, mimi nimeimba muziki. Kwanza mimi ndo mchambuzi mwenye experience. Nimeimba muziki kutoka kuwa underground mpaka Mungu akanifanikishia nikawa maarufu.
Nikatengeneza hit song Afrika Mashariki. Kwa hiyo nazijua haso za mziki kwanza, kutoka underground anayoyapitia kwenye mziki mpaka anakuwa maarufu. Na yajua maisha ya mtu akishakuwa maarufu, mtu akishakuwa na hit song anakuwaje, mimi naelewa hizo tabia zake zinakuwaje, kwa sababu nimeshaishi maisha hayo. Ninapozungumzia mziki nazungumza mtu kama mtu ambaye mwenye talent kwanza, mwenye kipaji aliyepewa na Mungu, lakini nina experience nao kwa kuishi. Nimeishi maisha ya mziki kwa zaidi ya miaka 16. Na wajua wasanii wengi, nazijua media, najua tabia za watangazaji. Kwa hiyo nikiuzungumza mziki nakuwa namaanisha. Sijui unanielewa vizuri. Ninapokaa nikasema Kidali anashuka chati, namaanisha Kidali Harmonize. Nikisema Kidali anashuka chati nakuwa namaanisha kuna kitu nimekiona ambacho inawezekana shabiki mwingine akawa hajakiona, ila mimi kwa jicho la usanii ambalo nimepitia yale maisha nakuwa naona hicho kitu. That's why nimeanza kusema hivyo kuanzia Desemba, mwaka umepinduka till now. Tunamwona mwanetu anazidi aendi juu. Hiyo ni serious kabisa. Ukiangalia
Harmonize ameshuka chati.
anashuka day after day, apandi tena. Kuna kipindi Konde alienda baada ya kutoka WCB, alienda akakaa juu sana kwenye chati almost miaka 3, alisumbua sana, alifanya kazi kwa ukubwa sana, yani alikuwa ni Konde Konde kweli, mpaka jamii ikaamini mwisho wa Diamond Platinumz umefika kwenye mziki wa Tanzania. Kilichokuja kutokea right now ni kwamba mwana kama amerudi hivi, amepiga hatua kadhaa nyuma, na sisi tunaliona hilo. Konde kama msanii mkali tunahitaji arudi kwenye njia yake. Njia pekee ya kumwambia ni kumwambia makosa yake. Huwezi kutaka Konde arudi alivyokuwa kwenye spidi yake ya ufanyaji kazi kwa kumchekea chekea, akitoa ngoma unasema bonge la ngoma, ili Konde akuone aseme huyu mwanangu. Sasa unakuwa unamsaidia, huwezi kumsaidia mtu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tumeamua kusema ukweli ili kuokoa industry na kuwaokoa pia wasanii, kwa sababu mwisho wa siku mtu akiimba nyimbo kali tukaisifia ni maisha yake yeye, sio yetu.
Na moja kati ya kitu ambacho nimekuwa nikisikia wachambuzi mkisema bana ni hili swala la Harmonize kuleta mambo ya mahusiano kwenye mziki. Kila video anaonekana yuko na mpenzi wake. Unahisi hii ni moja kati ya kitu ambacho kinamshusha?
Kupenda sio tatizo kwenye maisha. Kila mtu anapenda na inategemea upendo wako ni wa kiasi gani. Harmonize kumpenda mpenzi wake Kajala sio makosa. Kumpenda kwa namna ambavyo anampenda na kuishi kwa maisha ambayo wanaishi sio makosa. Lakini makosa kwa upande mwingine ni kuyatumia mahusiano na mapenzi kwenye kazi kwa muda mrefu, kwa sababu mimi naamini Harmonize mziki wake mwenyewe ulimsaidia. Ametoka WCB, hakuwa kwenye hilo penzi, hata kama alikuwa nalo lilikuwa ni kwa siri. Na mziki wake uliongea, Afrika iliongea, alipiga mangoma na kina Yemi Alade, wakina Sarkodie. Tuliona mangoma mengi makali kutoka kwa Konde Boy, au vipi jamani? Kwa penzi limeingia, kama halina faida tulifiche nyuma ya pazia, tufanye mziki. Harmonize ni one of the most talented artists in Tanzania. Unapotaja watu ambao ni wasanii kweli kweli, Kidali naye yumo. Kidali ni talent, sio, unanielewa vizuri, lakini makosa madogo madogo yanamfanya anashuka chati. So day after day nadhani atabadilika, ila all in all mimi nampenda Kidali kwa sababu ana kipaji kikubwa. Yeah.
Suma, hili swala la wewe kuwa karibu na Diamond Platinumz sasa hivi, alimapicha picha alikuwa anasema bwana ni kama Diamond amewalambisha kidogo asali, kwa hiyo sasa hivi mtakuwa mnaacha kumsagia. Wewe sasa hivi utaendelea kumchambua Diamond kama akikosea kwenye mziki, akishuka na vitu kama hivyo, kutokana na ukaribu ambao mpo nao?
Kabla ya kujibu, nadhani mliona review ya Retro Tour Mwanza, Diamond akiwa stejini aliposema Mwanza tuna bahati ya kuwa na mchambuzi leo hapa, Suma Mnazaleti yuko hapa. Akasema Suma anakubali anachokifanya, lakini Suma ananikanyagia sana, Suma ananiua sana. Aliongea hivyo Diamond, na aliongea akiwa anacheka, akimaanisha kwamba Suma ninachompendea ananiambia mimi kwenye madhaifu yangu, anisingizii. Sijui unanielewa vizuri eh? Diamond ni mtu muelewa. Mimi nimeshiriki kumsema vibaya mara nyingi sana, lakini right now niko karibu na ananipa credit zangu kwa uchambuzi kwa kazi ninayoifanya. Kwa nini? Kwa sababu nikimwambia kitu anaona ni ukweli. Mimi situngi story. Ninaposema Kidali anashuka na maanisha, yani namaanisha kabisa. Ninaposema Diamond ni msanii mkubwa asifananishwe na mtu mwingine kwa sababu amefanya makubwa, na kuwa namaanisha, sisingizii. Ninaposema Diamond oya unazingua hapa, ni kweli nakuwa namaanisha. Na ndio maana Simba akasema Suma ananiua sana, yani namuua sana.
Sasa nimsogeze karibu ili apunguze.
Na hapana, hapana, hapana. Mimi ni miongoni mwa watu leo wenyewe ameposti picha, mimi nimeuliza Diamond ameposti, Wasafi wameposti, ameposti picha clip, sio picha. Diamond leo ameposti clip, anaelekea anaingia kwenye ndege kuja Dodoma. Mimi nimecomment pale, Simba hilo jinsi ndo lile lile au jipya? Hiyo ni ishara kwamba nina nafasi bado ya kumkosoa, kwa sababu lile jinsi kama nilishaliona kwenye video, lakini lile jinsi kama nimeshaliona kwenye harakati nyingi. Ndio maana nikauliza ni lile lile au ni jipya?
Kwa hiyo sijapata majibu mpaka saa hizi. Nitasubiri kujua kwamba ni jinsi jipya la zamani. Sasa mtu ambaye unamtetea kaka, unaweza ukamuuliza kuhusu nguo yake kama ni ile ile, sasa unakuwa unamchalazia. Kwa hiyo tunaishi maisha hayo, maisha ya kuzungumza ukweli, lakini for the fact of kwa ajili ya industry tu ya.
Kuna kitu kimoja wanasema bwana sasa hivi kutokana kwamba Baba Levo ameingia bungeni sasa hivi yuko busy, ni kama Diamond anatafuta mtu wa kumtengeneza ambaye atachukua ile nafasi ya Baba Levo, na inasemekana bwana ni wewe. Ili swali limekaa.
Kama Diamond anatafuta mtu wa kureplace nafasi ya Baba Levo, alafu ikaonekana huko mbeleni ni mimi, nitashukuru sana. Nitashukuru sana kwa sababu njaa haimpendezi mtu. Kuwa karibu na Diamond, niwe mkweli, njaa haimpendezi mtu. Kuwa karibu na Diamond kutanifanya nisogee kutoka hatua niliyopo na kufika hatua kubwa. Kwa hiyo siwezi kukataa hiyo nafasi na naiomba kweli kweli, kama Mungu atafanya wepesi, Diamond akaona Suma anafaa kuwa nafasi ya Baba Levo, nitashukuru na nitakuwa mtoto mdogo wake Baba Levo, nitaishi pale kama mtoto vizuri, tena mtoto mwenye heshima, ili maisha yaende vizuri.
Na uchambuzi utaacha.
Uchambuzi sasa nitaendelea nao, lakini muda mwingi nitakuwa namsifia babangu kwa sababu nitakuwa nishaingizwa kwenye familia.
Mbona Alikiba sijasikia chochote kuhusu Alikiba?
Kuhusu nini?
Umesema, naomba niingilie hapo. Umesema kuwa Diamond hafai kulinganishwa na msanii wote kibongobongo, na kumekuwa kuna comparison nyingi sana mitandaoni kuhusiana na Diamond na Alikiba, lakini pia sasa hivi inapokuja kwenye swala la live watu wanakuwa wanamweka Alikiba pembeni, Diamond pembeni.
Yeah.
Unaona bado kuna nafasi ya kupambanishwa na mtu yote kama Alikiba Diamond?
Unapozungumzia mziki wa live kwenye hili taifa, kuna watu wanaimba mwataji. Unamjua dogo anaitwa Beka Ibrozama, yuko Heroes Band pale Talatala. Beka Ibrozama amepita THT, maisha yake yote ni kuimba live. Unamjua mtu anaitwa Amini Mwinyi Mkuu, ni THT pia, anaimba live sana kuliko watu wengi wanaimba live. Yaani hii ni ishara ndogo nimekupa. TID anaimba sana live. Watu wengi wanaimba live. Yaani kwenye unapozungumzia swala la live, kuna watu wengi kwenye hili taifa wanaimba live. Kwa hiyo ukisema tu Alikiba Alikiba adhifu, yani kama yeye ndo anaimba live peke yake kwenye hii nchi, mnakuwa mnatuchanganya. Watu wengi wanaimba live, hata Christian Bella anaimba live, nadhani ana show Mlimani City, naye anaimba live. Kwa hiyo tusilete mambo ya kutafuta sababu, yani kwa sababu Diamond kashawazidi watu kwenye kila engo, kwa hiyo tutafute penyo la kumpenyeza mwingine ili ashindane naye. Hatuwezi kufanya hivyo.
Kwa maana hii si sawa kumlinganisha Alikiba na Diamond.
Usijaribu kabisa kumlinganisha Diamond na Alikiba. Wewe Diamond yuko mbali sana. Unaona kiingilio cha milioni 5. Alikiba siku moja ajaribu aweke kiingilio cha milioni 3, utafurahi kama viti havitobaki vyeupe.
Alikiba watu hawawezi kwenda kwenye show yake.
Sasa viti vitabaki vyeupe milioni 3. Hela nyingi.
Unasema hivyo kama mchambuzi ama kama chawa Diamond?
Naongea kama mchambuzi, mtu ambaye naijua industry yetu. Watu wanalipa viingilio kutokana na thamani ya msanii.
Alikiba hana thamani hiyo.
Ya kulipiwa milioni 5 kwa show hana.
Kwa nini?
Kwa fact gani labda ambazo zinakufanya sema hivi?
Sasa situone kwanza iwekwe, watu watajaa wajai. Yaani unajua mnauliza maswali wakati mnaelewa kabisa. Hana kwa sababu gani? Hatujawahi kuona. Tunasemaje thamani anayo wakati hatujawahi kuona? Yaani unajua kuna kitu simple sana. Alikiba ana thamani ya show ya milioni 5 kwa sababu hatujawahi kuona. Tuone tutasema kweli King Kiba amepiga nyomi la milioni 5. Sasa kitu hakijawahi kutokea, mnasema hiyo thamani ipo. Atokee promoter ajaribu. Nyinyi mnaona mapromota ni wajinga. Mapromota wanaogopa hasara, mapromota wanafanya hizi biashara wanaelewa. Anaweka ili apate faida. Diamond Platinumz anapiga show mwenyewe anakuambia nje ya Tanzania ni dola 200,000 mpaka 250,000, 300,000. Inategemea na event ambayo anaenda kuperform. Dola 200,000 ni milioni 500. Sijui unanielewa vizuri. Experience tu inakuonyesha huyu ni msanii wa aina gani. Retro Tour Mwanza, Diamond amesafirisha watu zaidi ya 56 kwa ndege kwenda na kurudi. Watu zaidi ya
56.
milioni 40. Usafiri tu, achana na posho za hao watu. Kumbuka hao watu wanaenda kazini wanalipwa fedha. Sio, unanielewa vizuri? Hao watu wanalipwa fedha na wameenda kazini, usafiri wao umekosti zaidi ya milioni 45. Usafiri tu. Sio, unanielewa eh? Imagine na malipo yao ya kila mmoja, na kila mtu ana malipo yake kwenye hao watu 56 kutokana na kazi anayoifanya. Imagine hiyo si milioni 100 imetumika. Sasa milioni 100, msanii mwingine si anataka milioni 50 apige show. Yaani hiyo milioni 50 ndio hela yake. Anachukua anasema leo nimepiga show ya bei kubwa, anaposti kabisa Insta. Leo nimepiga show ya kulipwa hela nyingi. Kaokota 50 milioni hapo. Hasa mtu kama huyu mnamfananishaje? Yaani tusijaribu kupunguza punguza, kubalance balance mambo. Kamanda Afande Ibla, niko kwenye interview na kupigia hapa, niko Chinangali. Hawa maafande wa Dodoma wanataka kuniuliza usalama ukoje.
Bwana Suma, kuna juzi Platnumz alikuwepo Paris, alienda kumsupport Fally Ipupa. Lakini kuna watu wengi sana walibua maneno bwana, wakawa wanasema kwamba Diamond social yake yenyewe amebebwa na vitu kama hivyo, nadhani ulisikia. Wewe una maoni gani juu ya hilo kuhusu watu walikuwa wanabeza ile performance ya Diamond?
Watu wengi wanaobeza performance ya Diamond kwanza ni mashabiki wapuuzi, mashabiki ambao hawajui mziki. Duniani kwenye mashow makubwa ya matamasha ya viwanjani, main artist huwa wanaalika watu. Yaani hiyo ni duniani. Cardi B ana tour yake, unaona anapandisha wasanii kila siku. Leo kampandisha huyu, kesho kampandisha huyu. Wakina Vybz Kartel wanajazaga viwanja wenyewe, lakini unashangaa Vybz Kartel amepandishwa na Cardi B kwenye show. So hayo ni mambo ya kawaida kwamba kuna kuwa na main artist, alafu kuna watu yule main artist anawaalika kwenye tour yake, wanakuwa wana support as a guest artist. Sijui unanielewa vizuri, kama wasanii wa ziada ambao wanaamua yeye kuwa introduce either kwa surprise au kwa kuwaweka kwenye bango. Kwa hiyo kama Diamond alikuwa pale, Wizkid yuko pale. Unasemaje Wizkid mkubwa alikuwepo kwenye show ya Fally Ipupa, alialikwa. Siku ya pili kaalikwa Diamond Platinumz. Kwa nini ya Diamond useme ndogo, Diamond useme mdogo, Wizkid useme mkubwa? Unatumia vigezo gani? Kwa nini Diamond useme kabembeleza show, Wizkid useme kaalikwa? Hizo ni chuki, ni chuki, na watu wenye chuki tunadili nao kama hivi, tunawajibu moja kwa moja, black and white, nyeupe nyeusi, ili tuishi kwa amani. Taifa hili linahitaji kuwa wamoja, hatuhitaji vurugu.
Akiwemo Mwijaku.
Sasa
Mwijaku anakuwa anayua sana industry yenu.
Mwijaku au industry, ameshiriki kwenye kujenga industry. Alikuwa mwigizaji, amefanya kazi pale Clouds, ametoka ameenda Clown. Ni moja ya wadau kwenye industry. Na yeye pia Mwijaku ni mtu wa kuchekecha chekecha. Huwezi jua, sometimes unaweza kukuta anamsema Simba, kumbe kaamua tu kusema ili achekeche, watu wampigie simu wamuokoteshe chochote kitu. Akishaokota akae kimya. Sometimes mambo ya kuokota inabidi ujiandae andae, uwe mjanja mjanja. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu wa content, anaelewa vitu gani akifanya vinaenda. Akimsema Simba lazima aondoke kwa sababu Simba ana mashabiki wengi Afrika Mashariki. Kwa hiyo Mwijaku ni mtu master kabisa kwenye mipango. Tuachane naye. Mara na siamini sana kwenye maneno ya Mwijaku.
Bwana, noma sana.